Wacha nisimamie hapo. Kuna kitu moja naambianga upcoming, na hii kitu nikisema itauma watu wengi sana sana, ma video director. Bro, wacheni kukimbilia video. Ndiwa Boy, hii Gaidi yako iko chini, lakini hebu jiulizeni, huyu kijana ametumia how much kwa video? Tuseme ile do kidogo huyu kijana ametumia kwa video ni 30K. Ah, nimeenda kwa YouTube channel ya huyu kijana ndo mwelewe point yangu vizuri. Ngoma yake ya last alitoa 5 years ago. Alafu unakuja na ngoma ya ufala unalipia video. Ndo maana AI ilikuja, bro. Fanya video na AI uone kwanza watu watakubaliaje hiyo ngoma, ndio uende kushoot video, because ukifanya video expensive inamaanisha hautakuwa na consistency. Na nimeshinda nikiambia upcoming hapa every day, wacheni kukimbilia video, toa saa hii audio, AI iko. Unakimbilia nini na ngoma yenyewe? Watu walikuambia ushoot video na wakakwambia hii ngoma ni kali, walikudanganya. Na saa hii umetumia pesa kwa video. Tuongeeni ukweli na tuambie wasanii wetu ukweli, because usanii inaweza frustrate mtu, eh? Haya, hapana. Hapa mtu wangu naye ulidanganywa asubuhi na mapema. As an upcoming artist una need consistency, una need hata every month umetoa ngoma, na hivyo ndo ufanye hivyo, inamaanisha unafaa kujua vile utatumia do yako, because do unatafuta na unaekelea kwa mziki na irudi. My friend, ngoma yako nayo iko chini, video nayo iko sawa, lakini sidhani kama itaenda mahali. Nakwambia tu ukweli. Eh, hakuna mtu anaweza sema kitu different na mimi. Unajua ngoma ni ya ufedule, lakini video ni safi, lakini umetumia pesa ngapi? Before shoot video ingine tena itakuwa lini? Hiyo pesa ya video ungepelekea producer, unanipata? Ungepelekea producer akufanyie ngoma tatu. Hiyo pesa umetumia kwa video, ukuwe na consistency. Lazima ungetoa hiyo ngoma tena utoe ingine tena utoe ingine. Ungetoa ingine watu wangeikubali, watu uone hata umeiupload YouTube, umefanya nayo ma challenges, uone hey, hii ngoma yangu at least nimeitoa na ni video ni AI, watu wameanza kuiaccept, ndio unaenda unalipia video. Lakini my friend, ukienda ukilipia video na ngoma yenyewe ndio hiyo gaidi ngoma ni ya kigaidi, haiwezi mtu wangu, eh? Haiwezi mtu wangu. Kuna watu wanamdanganya hapo kwa comments ati kali, ati notification brought me like the vibe, keep it burning, kali mkuu bro video. Huyu kuna mtu kwa comments amekuambia ukweli, kali mkuu bro video na kubali. Huyo ndo mtu amekuambia ukweli, video ni safi, lakini audio pale mtu wangu umegonga nje asubuhi na mapema, eh? Najua hii kitu itauma video directors wengi sana, but upcoming, wacheni kukimbilia video, ni expensive. Eh, una need kuwa consistent kama wewe ni upcoming artist, watu wasikie ngoma yako. Unanipata, umefanya ngoma haujapotea sana tena umetoa ingine, lakini hata my friend, huyu kijana ako na video safi safi za 5 years ago. Ebu, zote video zake ni za 5 years ago, alafu tena sahii umekuja na video bro. Ah, ah. Eh. Na mimi husema hakuna kitu mzuri kama wewe ni msanii upcoming kujisurround na watu wanakuambia ukweli. Hiyo ni kitu, yani hiyo ni gift. Unaget, tuko na huyu na huyu anakuambia bro, hii ngoma bado haiwezi, rudi studio. Hiyo itakuwa kitu mzuri kwa career yako because hauta waste do, hauta waste resources, because kuwa msanii ni investment. Hmm? Alafu unapata depression, unasema oh, watu wa kusupport, lakini hakuna mtu, hata mkisikia tu hizo 30 seconds nimecheza hiyo ngoma, mtu tu mjanja atakwambia "Ah, bro, haiwezi." Mi unajua kitu moja nasema, mimi sitadanganya wasanii. Unanipata? Mi nikipata na ngoma yako ni ya kifedule, nitasema ni ya kifedule. Unajua kama ngoma yako ni poa, nitasema ni poa. Hapa kitu uko nayo mzuri ni video, but nimesema hata kwa hii video yangu imepita, watu wanaweza sikia audio poa na waangalie video mbaya, lakini watu hawezi angalia video poa na wasikie audio mbaya, because hapa pia production mm-mm. Producer aliharakisha amekuwekea autotune ya kigaidi mbaya, my brother. Unaona?
Ni sad sana by the way, mi na feeling upcoming. Mi na feel tu msanii yote ule ana invest. Unaona, na hajapata kuitwa show, na siwezi taka msanii upoteze pesa. Hapana, hii pesa ungeekelea pali pengine, ama hii pesa ungefanya audio tatu, lazima ungetoka na audio moja hatari. Lakini angalia sasa, umetoka na audio ya kigaidi. Wewe mziki yako ya mwisho ulitoa 5 years ago, nani atakuchukua serious? Haya, utakuja uexplain manzee, mziki ni ngumu, yeye alikuwa anatafuta pesa. Pesa ya nini unapeleka kwa video? Jiulize, hizo video zote umefanya mbeleni zimefika wapi? Fanya vitu vitofauti. Someone who does the same thing over and over again expecting different results ni chizi. Ama unanipata? Because my friend, hizi umefanya ngoma ngapi hapa nikiangalia kwa YouTube channel yako? Eh? Umefanya ngoma kama ine. Ni ine, uko na ngoma ine. Haya, hizi video zote my friend zimekucost. Hapa hakuna video ya kucost. Niambie ungekuwa, hey, my friend, 5 years. Wasanii wacheni kukimbilia video. Hiyo ma video director waezi waambia because hao wanataka do. Utaishi unafanya usanii na unaweka mtu town, unaweka video director town. Hiyo ni blunder. Eh, watu wanakaa town juu yako my friend. Makosa. AI imekuja kufanya maisha ya wasanii ikuwe rahisi because hata saa hii hau need kulipa mtu wa poster kama hauna. Unaweza ingia hapo kwa ChatGPT useme nitengeneze poster inakaa hivi na hivi, upost. Mi nawaambia kama we ni upcoming artist na uko na ngoma kali, itasonga by force by thunder, itasonga. Hakuna mtu anaweza zuia ngoma yako na ni kali. Muliona vile huyu producer wa TZ alifanya, anaitwa Clickmaster, alitoa audio kwanza, audio lakini ukisikia iliweza, ndo jamaa akaenda akashoot video. Wacha ni kukimbilia video, unakimbilia video ya nini na ikusaidii? Eh, unasaidia tu ma video director. Ma video director watakasirika na mimi, lakini ni ukweli. Utabaki umetumia pesa mingi, umechoka. Na imagine hii pesa unaitoa pali pengine, uitoi kwa usanii. Unajua ungekuwa ushakuwa msanii mkubwa. Kuna wasanii wakubwa mimi na expect wakuwe na video za kiPDG, lakini kuna watu wengine si expect wakuwe na video za kiPDG. Ni kama vile nilikuwa nasema ati kuna mtu alikuwa anasema oh, Lexsil sijui sijui video nini amevaa sijui chain gani. Lexsil ni msanii anajijenga. Kuna show yote tumeona Lexsil ameitwa. Hmm? Wasanii fungukeni macho upcoming, wacheni kutupa do. AI imekuja juu yenu. Lakini si mfanye ngoma na AI Z hapo. Mimi nasema hapo kwa video, hapo kwa kusukuma ngoma unaweza tumia AI test waters. Uone hii ngoma itafika wapi. Test waters, test waters. Ukisha test waters uone hey, maji ni tamu, unaona watu wanakubali song. Sasa tafuta video director, hata upload kwanza ngoma, hata kwa YouTube ujaribu kushare share, uone hata imefika 5000 views because ni audio. Unaweza kimbilia video sasa. Lakini niambie, kuna wasanii bro wanatumia pesa, wanashoot video hatari, video za budget, watu wanaweka YouTube, kuweka huko YouTube video hata ipigi 1000 views. My friend, hiyo si ni hasara na utaingia into depression. Nyie mjaona wasanii wengi wana quit music because ya kuekelea na wapati kitu, but ni because wanatumianga the same tactic. Hizi ndo vitu watu wataki niseme, but ni ukweli bro. Eh? Consistency ndio key kwa artist kama ujulikani. Lakini hata mimi sijaiona hata hawa wasanii wakubwa, unajiita msanii na ngoma yako ya mwisho ulifanya 5 years ago my friend, Ndiwa Boy, hauko serious. Mm. Hii hauko serious. Watu wanaku advice, acha kusikia advice kwao. Unajua after 5 years atumerudi tu na ngoma. We ni na, hata nani wanaitwaje? Sijaiona msanii mkubwa pia hata amefanya hivi. Hata ukienda kwa wasanii wale wako sahi wanaweza nyamaza tu for 2 months. Hmm? Wasanii kama uko umeshikana na vitu mingi sana na unapenda mziki, tafuta tu producer. Najua shughuli ni mingi hapa town tunatafuta, tafuta producer, usinyamaze sana. Unajua record audio, rusha, achana nayo. Kakaa juu uko mashughuli, record audio, rusha, achana nayo. Yaani watu waone uko active.
Lakini bro, unakuja hii ni video hata umetumia. Nadhani huyu kijana ametumia hata ngirichwani for what? Niambie for what? Hizi ni kuwaste tu pesa haki kijana amefanya. Tukiambiana tu kweli majamaa. Huyu kijana si ame waste pesa. Mimi nimesikia hiyo ngoma nikachoka tu gaidi. Video director amekuwa gaidi hapa. Nani producer pia ule amekuproducia track ni gaidi. Yaani hapa kila mtu ule amejiassociate na hii project yako ni gaidi. Ukweli tu, mimi siwezi kakuchocha tu nikwambie hey, kali hapana. Because watu wa ground mnajua mimi nikiwaambia kitu ni hatari, kitu ni hatari. Nikiwaambia kitu ni ya ufedule, kitu ni ya ufedule. Siwezi kaa hapa niwachoche. Na mimi siwezi kaa nichoche msanii. Hiyo ni kitu mimi siwezi fanya because najua kuwa msanii si kitu rahisi sana. Especially kama unataka kutoka si kitu rahisi. So ma upcoming mnisikie. Investini, nasema na narudia, invest kwa audio sana kushinda kila kitu. Invest kwa audio. Ukiona audio imepenya, hata imepata hata 6000 views pale YouTube, uko sawa. Niambie 21 hours my friend, uko na 123 views. Sawa ni mingi, lakini kwa video kama hii ni sad. Hmm? Mtu ule anakuadvise my friend, achana naye. Ule mtu ulienda, of course uko na mabeste wale Ndiwa Boy, ulikuwa umekaa nao hivi ukawaambia, "Hey bro, nataka kurudi." Wale walikuambia ufanye video, walikudanganya. Ungefanya audio hata tatu ama nne, hii pesa yote. Because hata tuseme huyu msee amelipa video director ngirichwani, si ndio? Amelipa mavixen, amefanya kazi mingi sana. For what? Tuambianeni ukweli, huyu jamaa amefanya kazi mingi for what? Video iko na 123 views, ni sad. Ni sad sana majamaa. Najua upcoming invest kwa audio. Watu wanaweza sikia audio mzuri na waangalie video mbaya, lakini watu hawezi angalia video mzuri na wasikie audio ya ufala. Ipata ai, haijaifanyika na haitaifanyika. Naona hapa bro umetupa. Sasa nikuulize, ukishafanya hii ngoma bado unajua huyu boy hajai market. Unanipata? Utajaribu kuimarket. Haya, kwa mapages huku kwa social media watakukula pesa. Unaget? Huyu kijana anaweza end up ati kusukuma. Siku hizi mnajua hata kwenda kwa TV ati mtu umeenda mahali kufanya ati interview unalipa, itabaki umetumia how much? Ngiri 70. Alafu tena ngoma ingine utatoa after how long my brother? Eh? Tuambianeni ukweli bana. Mimi sitaki msanii yoyote apoteze pesa ya ufala. Sitaki msanii na sitakubali msanii apoteze pesa ya ufala. Najua video director mtanichukia, ma video director mtanichukia, lakini nyinyi najua nyinyi hamcare about life ya msanii, na ndio mimi husema kuna watu wengine unaweza angalia, unapenda mziki, ni wapi unaweza fit, ni nini unaweza fanya kwa hii mziki. Mziki ni kubwa, si lazima kila mtu aimbe. Sisemi mtu wangu hauwezi imba, unaweza ukipata producer ule atakudirect vizuri, because hata Jux anaimba. Mnanipata eh? But ni sad sana. Watu walikuadvise Ndiwa Boy, walikuadvise vibaya. Hii ngoma ungeshutia video, hii unge release tu na AI hapo, urudi studio because 5 years my friend, ai, hawezi rudi tena tu na video ati pap after 5 years, it is impossible. It is next to impossible my friend. Achana na watu wanakuadvise, tafuta watu watakuambia ukweli. Hiyo ni kitu moja important sana kwa msanii. Mtu anakuambia bro, hapa hujaimba poa, lakini kama unakaa tu na mabest wanakuchocha, hey, enda ushoot video. Ah, ah, hapana bro. Itabaki umeingia into depression yani itabaki hadi umechukia mziki. Unaget? Because umeekelea na irudi, yani unaichukia, yani hata sasa hutaki kusikia hata about mziki. Inakuwa sad sad sana. My friend, mtu yote anakuambia uende ufanye interview hii ngoma, anakudanganya. Change tactic yako ya kufanya ngoma if uko serious about music. Change tactic yako ya kufanya ngoma. Kama si hivyo utalia wimbo wa Musa na Kondoo. Hiyo tu ndo nakwambia for free. Usipo change tactic yako ya kufanya ngoma, utalia wimbo wa Musa na Kondoo.
Eh, mshasikia hiyo saying, eh? Oh, ni kilio cha Musa na kondoo. Because hapa mtu yote akikwambia vingine jua anakuchocha bro. Hiyo nakwambia for free. Mtu yote akikwambia vingine anakuchocha.